Ninakataa, ninakemea na ninakomesha roho ya utasa kwenye maisha yangu. Roho ya utasa kwenye maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikemea, ninaikataa na kuikomesha roho ya utasa kwenye maisha yangu. Roho ya utasa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakataa matendo yote ya roho ya utasa kinyume na hatima yangu. Ninakomesha matendo yote ya roho ya utasa kinyume na maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu ninajiondoa chini ya kila shambulizi la roho ya utasa 2026. Ninajiondoa chini ya kila shambulizi la roho ya utasa 2026. Mtu wa Mungu, endelea kwa maneno ya kinywa chako, endelea kwa maneno ya kinywa chako, endelea kwa maneno ya kinywa chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninajiondoa chini ya roho ya utasa 2026. Ninabatilisha, ninakomesha na kufuta kila matendo ya roho ya utasa 2029, 2026, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila eneo ambalo Bwana ameniweka nitazaa matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nchi itanipa matokeo, kaskazini itanipa matokeo, kusini itanipa matokeo, mashariki itanipa matokeo, magharibi itanipa matokeo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kinyume, ninakomesha na ninabatilisha roho ya utasa, roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaipiga, ninaifuta na kuikomesha roho ya utasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila eneo la maisha yangu ambapo adui alipata nafasi wa kupanda roho ya utasa, adui alipata mpenyo wa kuweka matendo ya roho ya utasa, ninakomesha, ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakomesha na ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Bwana linasema hakutakuwa na mtu tasa kwenye nchi yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakwenda kinyume na kila mahala palipoandikwa kwamba mimi sitazaa matunda, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mahala matamko yaliposimamishwa kwamba sitapata matokeo kwenye eneo fulani, sitapata matokeo kiuchumi, sitapata matokeo kwenye huduma, sitapata matokeo kwenye maisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha, ninakomesha na kuharibu. Ninakwenda kinyume na kila matamko na kila maagano na kila maneno yaliyofunga mkataba kwamba sitapata matokeo kwenye huduma, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha na ninakomesha kila matamko, kila matamko, kila matamko, kila matamko, kila matamko, kila matamko yaliyohalalisha kwamba sitapata matokeo kwenye huduma, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha na ninakomesha kila maneno, kila matamko, kila viapo vilivyohalalisha nisipate matokeo kwenye huduma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila agano na kila kiapo cha familia kwamba hakuna uwezekano watu wa kutoka kwenye familia yangu kupata matokeo ya kiuchumi, kuinuka na kufanikiwa kwenye vitu wanavyovifanya na mikono yao. Ninakwenda kinyume, ninabatilisha hiyo laana, ninabatilisha hayo matamko, ninabatilisha hivyo viapo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, omba kwa bidii hili ombi, omba kwa bidii hili ombi. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakwenda kinyume na kila kiapo cha familia na kila agano la familia na kila kiapo cha familia kwamba watu wa familia yangu hawatapata matokeo kwenye mradi, hawatapata matokeo kwenye biashara, hawatawahi kuinuka na kufanikiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha hicho kiapo, ninabatilisha hilo agano kwa damu ya Yesu, ninalitengua Kwa damu ya Yesu ninalifuta, kwa damu ya Yesu ninalikomesha, kwa damu ya Yesu ninalibatilisha. Oh, ya. Mtu wa Mungu, endelea kukomesha, endelea kutangua kila kiapo, kila kiapo, kila kiapo kilichosababisha watu wa nyumba yako wasiwahi kupata matokeo kwenye miradi, wasiwahi kupata matokeo kwenye biashara. Oh, ya. Oh, ya. Endelea, endelea mtu wa Mungu. Go deeper, go deeper. Maanisha unachokiomba, maanisha unachokiomba. Maandiko yanasema, oh, rabosata yadaba, mmekombolewa sina vitu viharibikavyo, mmekombolewa na damu ya thamani, mtoke kwenye kila mwenendo mbaya mlioupokea kutoka kwa wazazi wenu. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama vile neno la Bwana linavyosema ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu kutoka kwenye kila maagano, kutoka kwenye kila mwenendo usiofaa. Leo hii ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii ninatangaza sawasawa na hili neno linavyosema ya kwamba sitatembea kwenye viapo, sitatembea kwenye maagano, sitatembea kwenye laana zilizosababisha watu wangu kukosa matokeo, zilizosababisha watu wangu kushindwa kuinuka na kufanikiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha na ninakomesha kila kiapo, kila kiapo, kila maneno, kila maagano yaliyoshikilia watu wangu. Oh, ya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha na ninakomesha kila kiapo, kila kiapo, kila maagano, kila matamko, kila maneno yaliyokotisha watu wangu kupata matokeo, kupata matokeo. Kwa jina la Yesu ninaipinga roho ya utasa, ninaipinga roho ya utasa, ninaipinga roho ya utasa, ninaipinga roho ya utasa kwa jina la Yesu. Oh, hayayayaya, rakosataya, rakosataya, rakosataya. Twende kwenye prayer point yetu ya pili. Twende kwenye prayer point yetu ya pili. Twende kwenye prayer point yetu ya pili. Nataka ukatae utasa wa kiuchumi 2026. Nataka uinue sauti yako kukataa utasa wa kiuchumi 2026. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakemea na kukomesha utasa wa kiuchumi 2026. Ninakataa, ninakemea na ninakomesha utasa wa kiuchumi 2026. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakemea na kukomesha matendo yote ya roho ya utasa kwenye uchumi wangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu njia zangu za kipato na njia zangu za uchumi kufunguka 2026. Sema ninaamuru kwa jina la Yesu na ninaamuru kwa damu ya Yesu njia zangu za uchumi, njia zangu za kipato kufunguka 2026, kufunguka 2026 kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka. Rabosataya, rabosataya. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru, ninaamuru njia zangu za kipato, njia zangu za uchumi kufunguka 2026 kwa damu ya Yesu. Ninaamuru njia zangu za kipato, njia zangu za uchumi kufunguka 2026. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru malango ya uchumi kufunguka 2026 kwa damu ya Yesu. Ninaamuru malango ya kipato kufunguka 2026. Sema malango ya uchumi funguka kwa jina la Yesu. Malango ya fursa funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya maongezeko funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa maneno ya kinywa chako. Itamkie mtu wa Mungu biashara yako, tamkia kazi yako ya mkono, tamkia taaluma yako, tamkia Kazi yako 2026, njia zako zinatakiwa zifunguke 2026, milango yako ya kupata fedha inatakiwa ifunguke, iendelee kuifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabo sataya, rebo sataya, rabo sataya, rabo sataya, rabo sataya, rabo sataya. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 inasema, nimekupa mlango ambao hakuna atakayeufunga. Inua sauti yako mtu wa Mungu kufungua malango yako, kwa sababu Bwana amekupa mlango, kwa sababu Bwana amekupa mlango, kwa sababu Bwana amekupa mlango, kwa sababu Bwana amekupa mlango. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa na ninakemea malango yangu kufungwa, malango yangu kufungwa, malango yangu kufungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa na ninakemea njia zangu kufungwa. 2026 Bwana amenipa mlango ambao hakuna atakayeweza kuufunga. Kwa jina la Yesu ninatangaza malango yangu ya uchumi kufunguka, malango yangu ya fursa kufunguka, malango yangu ya biashara kufunguka, malango yangu ya fedha kufunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaitangazia mikono yangu kupokea baraka ya kushika fedha kutoka sehemu mbalimbali, kupokea baraka ya kushika fedha kutoka sehemu mbalimbali, kupokea baraka ya kushika fedha kutoka sehemu mbalimbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaamuru na ninatangaza mikono yangu kubarikiwa, mikono yangu kupewa neema ya kuingia kwenye deals za mafanikio, ya kuingia kwenye deals za kuinuka, ya kuingia kwenye deals zenye maongezeko 2026. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaianoint mikono yangu kubeba mema ya Mungu, kupokea mema ya Mungu, kupokea utajiri, kupokea neema 2026. Oh, ya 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 ya. Oh, ah, ya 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 ya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuitangazia mikono yako baraka, endelea kuitangazia mikono yako baraka, endelea kuitangazia mikono yako baraka. Maandiko yanasema Bwana ataibariki kazi yako yote ya mkono. Inua sauti yako, kiri hayo maneno, kiri hayo maneno kwa jina la Yesu. Kama neno la Bwana linavyosema ndivyo ilivyotimizwa kwangu, kwamba Bwana ameibariki kazi yangu yote ya mkono, na kila ninalolifanya linafanikiwa, kila ninalolifanya linapata kibali, kila ninalolifanya linapata hatua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru na kutangaza, ninaamuru na kutangaza, neno la Bwana limetimia kwenye maisha yangu, neno la Bwana limetimia kwenye maisha yangu, ya kwamba kila nitakalolifanya litafanikiwa, kila nitakalolianza litapata faida, kila nitakalolianza litapata matokeo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka uinue sauti yako kukemea roho ya utasa kwenye kila mbegu yako 2026. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu anapotaka kukuinua kukupeleka level nyingine, huwa anakupa mbegu. Na roho ya utasa kazi yake ni kuzuia maongezeko, kuzuia uzao. Kwa hiyo kwa namna yoyote roho ya utasa huwa inashambulia mbegu zako. Nataka uinue sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakemea, ninakataza na ninakomesha roho ya utasa kinyume na mbegu zangu 2026. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakemea, ninakataza na ninakomesha roho ya utasa kinyume na mbegu zangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaisambaratisha roho ya utasa kila mahala nilipopanda mbegu zangu, kila mahala nilipofanya uwekezaji, kila mahala nilipofanya uwekezaji, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaikata Ninaikataza na kuikomesha na kuisambaratisha roho ya utasa kila eneo nilipowekeza muda wangu, kila eneo nilipowekeza sadaka zangu, kila eneo nilipowekeza maombi yangu, kila eneo nilipowekeza upatikanaji wangu, kila eneo nilipowekeza nguvu zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaikataza na kuikomesha na kuisambaratisha roho ya utasa kwenye kila eneo nilipofanya uwekezaji, kwenye kila eneo nilipotumia muda wangu, kwenye kila eneo nilipotumia akili yangu, kwenye kila eneo ninapotafuta matokeo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaamuru na ninatangaza mbegu zangu zote zitazaa 2026, mbegu zangu zote zitazaa 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaamuru na ninatangaza popote nilipowekeza muda wangu nitapata matokeo 2026. Popote nilipowekeza upatikanaji wangu nitapata matokeo 2026. Popote nilipowekeza bidii yangu nitapata faida 2026. Mtu wa Mungu, endelea kwa maneno ya kinywa chako. Ni haki yako kupata matokeo popote unapowekeza. Oh, rabosa rika sataya meko rabasete shatayantaba riko sekete makarababoria embayantabante masebreketo riko satayadaba mesakatarababa shatayandaba meko sakatayadaba riboboriarabande maseketerebobosa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru na kutangaza kila nilipowekeza nguvu, kila nilipowekeza muda kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru na kutangaza kila nilipowekeza nguvu, kila nilipowekeza muda kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru na kutangaza kila nilipowekeza nguvu, kila nilipowekeza muda kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, rabosa meko satayadaba rika satayadaba meko rababasete maseketereboboria makaprakatayanta rakoseketerebobosa mekarababasete rika satayadaba meko rababasete boboria mekarababande maseketereboboria riko seketerebobosa masharababa rika sakatayanta maseketereboboria. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru na kutangaza watu wa Kingdom Community watapata matokeo 2026 popote wanapoweka nguvu zao, popote wanapoweka muda wao, popote wanapoweka fedha zao, kuna neema ya kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna neema ya kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna neema ya kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna neema ya kupata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru na kutangaza, ninaamuru na kutangaza popote madhabahu ya Kingdom Community inapowekeza, tutapata neema ya kupata matokeo 2026. 2026 sio mwaka wa kurudi nyumbani mkono mtupu. 2026 sio mwaka wa kufunga hesabu za huu mwaka na stori ya hakuna. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapinga na kukomesha, ninabatilisha kila nguvu za giza zinazotumika kinyume na maombi haya, kila nguvu za kipepo ambazo adui ameziinua kupinga haya maombi, ninazikomesha kwa damu ya Yesu. Ninainua damu ya Yesu kuharibu kila nguvu, kuharibu kila uweza, kuharibu kila uweza, kuharibu kila nguvu za kipepo ambazo adui ameziinua kupinga haya maombi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninashusha kila mkuu wa anga, ninashusha kila mkuu wa anga, ninashusha kila madhabahu ya kuzimu, ninashusha kila nguvu za uovu, ninashusha kila roho ya uganga, ninashusha kila roho ya kichawi ambayo adui anaitumia kupinga haya maombi, kupinga haya maombi, kupinga watu kuomba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto wa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, kufuta kila vita, kufuta kila vita, kufuta kila kizuizi, kufuta kila ngome, kufuta kila uweza, kufuta kila utata wa adui ambao wanauinua kinyume na watu kuomba saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuende kwenye prayer point yetu ya nne. Kwenye prayer point yetu ya nne, taka uinue sauti yako kudai faida maradufu 2026. Mtu wa Mungu, kupata hasara sio kawaida kwenye maisha yako. Kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 17, maandiko yanasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifata. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia utakayoifuata. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, sawasawa na neno lako Bwana, kwamba unanifundisha ili nipate faida, unaniongoza ili nipate faida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninadai faida yangu 2026. Ninadai faida yangu 2026. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye kila kitu ninachokifanya, kwenye kila jambo nililolitia mkononi mwangu na kulitenda kwa bidii, ninadai faida yangu 2026. Ninadai faida ya kukutafuta na kuuelekeza uso wangu kwako usiku na mchana. Ninadai faida ya kuliitia jina lako. Ninadai faida ya kulisoma neno lako. Ninadai faida ya kudumu kwenye uwepo wako. Ninadai faida ya sadaka na dhabihu ninazozitoa. Ninadai faida ya juhudi ninayoiweka kwenye maisha. Ninadai faida ya wema niliyowafanyia watu. Baba, katika jina la Yesu, 2026 ninaweka madai ya faida. Ninaweka madai ya faida. Kila faida yangu ninayoipata ninaidai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila faida yangu ninayotakiwa kuipata ninaidai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno lako Bwana linasema utaniongoza njia yenye faida, utanifundisha ili nipate faida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninadai faida yangu 2026. Ninadai faida yangu 2026. Ninadai faida yangu 2026. Ninadai faida yangu 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninadai faida yangu. Oh, rakosataya likatarababasete mekorababasataya raba maseketereboboria yakatarababaseketerebobosa rika santaya raba makobrakatarababoria rabande riko seketereboboria masa brakatosataya mako preketerebobosa rika sataya raba maseketereboboria reko seketerebobosa rika santaya raba masebreketosete riko sataya raba. Baba, katika jina la Yesu ninadai faida yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninadai faida yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninadai faida yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaweka demand ya faida yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, timiza neno lako kwangu. Nifundishe jinsi ya kupata faida. Nionyeshe jinsi ya kupata faida. Nifunulie jinsi ya kupata faida. Nipe njia itakayonipeleka kwenye faida. 2026 ninakataa kupata hasara. Ninakataa kupata hasara. Ninakataa kung'ang'ana. Ninakataa kudumaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nipe mlango utakaonipe faida. Nipe mlango utakaonipe faida. Nipe hatua itakaonipe faida. Nifunulie Bwana jinsi ya kupata faida. Nifunulie Bwana jinsi ya kupata faida kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nifunulie Jinsi ya kupata faida, nifunulie jinsi ya kupata faida, nionyeshe jinsi ya kupata faida, nipe mkakati utakaonipeleka kwenye faida, nipe neno litakaloniingiza kwenye faida, nipe ufunuo utakaonipa faida, nipe upako utakaonipeleka kwenye faida, nipe neema itakayonipa faida, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabo sataya raba makarababa sete reko seketerebobosa rika sataya naba mase preketoria makaprakata rababa riko seketerebobosa meko rababa setereboboria makaprakatarababante maseketereboboria. Ninakataa kwa jina la Yesu kufanya vitu kwa hasara. Ninakataa kwa jina la Yesu kufanya vitu kwa hasara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuende kwenye prayer point yetu ya nne, ya tano, sorry. Nataka uende kukataa roho ya utasa kiroho. Nataka uikatae roho ya utasa kiroho. Mtu wa Mungu, wakati mwingine utasa unaweza ukawekwa kwenye maisha yako ya kiroho, ukajikuta wewe ni mtu ambaye toka ulipoanza kumwamini Yesu hauna kitu cha kuonyesha ulichokipata kwake. Toka uliposema umeokoka, toka uliposema unamheshimu Mungu, hauna hata kitu kimoja unachoweza kuonyesha. Inua sauti yako, sema kwa jina la Yesu, ninakataa na kukomesha utasa wa kiroho kwenye maisha yangu. Ninakataa na kukomesha utasa wa kiroho kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, ninasambaratisha kila shambulizi, ninasambaratisha kila nguvu za giza, ninakomesha watu kutopata ninazosababisha watu kutopata matokeo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninasambaratisha kila shambulizi, ninakomesha kila nguvu za giza, ninabatilisha kila nguvu za kipepo zinazosababisha watu kutopata matokeo, zinazosababisha watu kukosa matokeo kiroho, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kudumaa kiroho, ninakataa kushindwa kuchukua hatua na kuongezeka, ninakataa kushindwa kuchukua hatua na kuongezeka, ninakataa kubaki kiwango kile kile milele, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, endelea kwa maneno ya kinywa chako. Aboti mfumo unaotumiwa na adui kukufanya udumae kiroho, kukufanya ubaki pale pale mpaka leo. Umeshindwa kuomba zaidi ya lisaa, umeshindwa kuomba ukiwa peke yako, umeshindwa kusoma Biblia, umeshindwa kufunga na kuomba kwa uaminifu, umekuwa unajitahidi lakini inashindikana. Inua sauti yako, kataa huu mfumo wa kipepo. Sema kwa damu ya Yesu, ninaachilia mamlaka ya damu ya Yesu kinyume na kila nguvu za giza, kinyume na kila nguvu za uovu, kinyume na kila nguvu za kipepo zinazosababisha nishindwe kusoma neno, zinazosababisha nishindwe kukua kiroho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaukataa na kuukomesha, ninaukataa na kuukomesha mfumo wa roho ya utasa kwenye maisha yangu ya kiroho, mfumo ya roho ya utasa kwenye hatua zangu kiroho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa kudumaa kiroho, ninakataa kung'ang'ana kiroho, ninakataa kubaki vile vile katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kutangaza mtu wa Mungu, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba mtu wa Mungu. Ni mwiko kudumaa kiroho, ni mwiko kudumaa kiroho, ni mwiko kubaki pale pale, ni mwiko kubaki vile vile, ni mwiko kuendelea kuwa yule yule yule. Inua sauti yako. Oh, rabosa rika satayaraba meko rababa sete makasakatarababa shatayanda bande boboria meko rababa satayaraba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa na kukomesha kila roho ya utasa iliyoyafunika maisha yangu kiroho, kila roho ya utasa iliyofunika hatua zangu kiroho, ninaikataa.
Na kuikomesha. Ninaisambaratisha kila roho ya utasa iliyoifunika huduma ya Kingdom Community, iliyofunika madhabahu ya Kingdom Community. Ninakwenda kinyume na kila shambulizi la roho ya utasa linalosababisha watu wa Kingdom Community kushindwa kuongezeka, linalosababisha huduma ya Kingdom Community kushindwa kuzaa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatengua mfumo wa roho ya utasa ulio kinyume na madhabahu ya Kingdom Community, ulio kinyume na huduma ya Kingdom Community. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, 2026 huduma ya Kingdom Community itazaa wana na binti, itakuwa na maongezeko, itakuwa na matokeo, itajaa ushuhuda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka na kutangaza, ninatamka na kutangaza huduma ya Kingdom Community itapasua anga, itapasua miamba, itapasua safari na kufika kona nchi, na kufika kona za nchi, na kufika kwenye miji, na kuhudumia watu, na kuwaleta watu kwa Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, ay. Ninakwenda kinyume na kila mfumo, na kila mazoea, na kila roho, na kila utembeo unaosababisha kukosa matokeo kiroho, unaosababisha kudumaa kiroho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nina abort na ninafuta kila matendo ya roho ya utasa dhidi ya ukuaji kiroho, dhidi ya ukuaji kiroho, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabatilisha kila doktrini iliyosababisha mutasa wa kiroho kwenye maisha yako. Ninabatilisha kila fundisho la uongo lililopandikizwa ndani ya moyo wako na kusababisha utasa kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninang'oa na kuharibu kila ufahamu potofu ambao adui aliuchochea upate ili ukae kwenye kutokuzaa matunda kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende kwenye ombi letu la mwisho usiku wa leo. Nataka uitishe neema ya kutunza kiu yako ya kiroho 2026. Neema ya kutunza kiu yako ya kiroho 2026. Unajua mtu wa Mungu, neno hatulisomi pasipokuwa na kiu. Hatuombi pasipokuwa na kiu. Hatuingii kwenye mifungo na maombi bila ya kuwa na kiu. Kuna kiu fulani ya ndani inayotusukuma kutaka vitu vya Mungu. Sasa ni hatari sana mtu wa Mungu kama kiu ya dunia ikiwa inakuwaka, tamaa ya kuitaka dunia ikatawala ndani yako kuliko kiu ya uwepo wa Mungu. Inua sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kutunza kiu. Ninaomba neema ya kutunza njaa ya kiroho 2026. Nipe neema Baba ya kutunza njaa yangu kwa neno lako 2026. Nipe neema ya kutunza kiu ya neno lako 2026. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kutunza kiu ya uwepo wako 2026. Kutunza njaa ya uwepo wako 2026. Baba, nipe neema ya kutunza kiu ya kudumu katika maombi, kutunza njaa ya kujaa katika maombi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaomba neema ya kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu, kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, nipe kiu ya kulisoma neno lako, nipe kiu na neema ya kupokea mafundisho, nipe uwezo wa kulitendea kazi neno lako, nipe shauku ya kuambatana na kusudi lako. Inua sauti yako mtu wa Mungu, itisha kiu, kiu ya uwepo wa Mungu, kiu ya neno lake, kiu ya mfungo na maombi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, gusa mioyo yetu, gusa utu wetu wa ndani, tujaze kiu Bwana ya uwepo wako, tupe njaa ya kiroho, njaa ya kulitafuta neno lako, njaa ya kutafuta uwepo wako, njaa ya kutafuta uwepo wako, njaa ya kutafuta habari zako, njaa ya kutafuta fundisho, njaa ya kutafuta kiu ya maombi. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba neema ya kutunza njaa ya kiroho, tunaomba neema ya kutunza moto wa kiroho, tunaomba neema ya kutunza njaa ya kiroho katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie, tutendee, tuguse utu wetu wa ndani, tuwe na kiu ya kuliinua jina lako, tuwe na kiu ya kulisoma neno lako, tuwe na kiu ya kuingia kwenye maombi, tuwe na kiu ya kushuhudia watu, tuwe na kiu ya kuishi maisha matakatifu. Baba, katika jina la Yesu. Riko satayadaba makarababa seterebobosa mesupra katarababande makaprakatarababasete riko seketerebobosa. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba neema ya kutaka kuishi maisha ya mabadiliko. Tupe kiu ya kudemandi mabadiliko, kiu ya kutaka mabadiliko, kiu ya kutaka maongezeko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, weka wivu wa neno lako ndani yetu, weka wivu wa neno lako ndani yetu. Tutake kulisoma neno lako, tutake kuzijua siri zako, tutake kudumu kwenye uwepo wako, tutake kushinda kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, gusa mioyo yetu na njaa ya kulipata neno lako, na kiu ya kusikia neno lako, na njaa ya kupokea mafundisho. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya 2026, tupe kiu ya kutafuta kile kitakachotuongeza, tupe kiu ya kutaka kile kinachotujenga, tupe kiu ya kutengeneza vile ambavyo vinatuimarisha. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema kwa ajili ya watu wako, ninaomba neema kwa ajili ya watu wako. Wape neema Bwana watu wako ya kutunza moto wa Roho Mtakatifu, kutembea kwenye uvuli wa neno lako, kutembea kwenye uvuli wa Roho yako, kutembea kwenye uvuli orabosataya. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako kwa ajili ya watu wako. Wape neema Bwana ya kukaa kwenye uvuli wako, wa kukaa kwenye uvuli wako, uvuli wa Roho yako, uvuli wa neno lako, uvuli wa jina lako, uvuli Bwana wa matendo yako, uvuli wa neema yako. Oh, ayayayayaya rabababababa masakatayandaba masepreketereboboria rikasatayadaba maseketerebobosa. Baba, katika jina la Yesu, katika shuhuda tunazozihitaji 2026 ni shuhuda za pamoja na watu kufanikiwa kwenye kulisoma neno, kufanikiwa kwenye kuomba, kufanikiwa kwenye kufunga, kufanikiwa kwenye kupokea mafundisho. Baba, katika jina la Yesu, tupe kiu, kiu cha ndani cha kuutaka uwepo wako, kiu cha ndani cha kulitafuta neno lako, kiu cha ndani cha kuzijua siri zako, kiu cha ndani cha kulifanyia kazi neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, pokea baraka, pokea neema, pokea uwezesho wa kiungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kufikia hapo, mtu wa Mungu, tumefika mwisho wa sesheni yetu ya leo.